Tupo katika bandari ya Kibirizi. Nilizungumza katika bandari ya Kigoma, tuna maeneo manne ya kiutendaji. Sehemu ya cargo terminal, passenger terminal na oil jet, kwa maana sehemu ya kuhudumia shehena ya mafuta, na hapa ambapo tunahudumia majahazi. Majahazi haya yanaenda katika maeneo tofauti katika Ziwa Tanganyika. Yako ambayo yanaenda ndani ya Tanzania, maeneo ya kusini na kaskazini, kusini kwa maana mpaka Kasanga, mkoa wa Rukwa, na kaskazini mpaka Kagunga katika mkoa wa Kigoma, lakini pia yanaenda katika nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama mnavyoona hapa kuna boti au majahazi mengi sana na shughuli za kupakia mizigo na abiria ziko nyingi sana katika maeneo ya Kibirizi. Kwa hiyo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeona ni muhimu sasa kupafanya hapa kuwa na eneo lililokuwa bora zaidi kwa kuhudumia shehena za namna hiyo. Tuna mradi wa kutengeneza bandari hii ya Kibirizi na tayari mkandarasi ameshakabidhiwa eneo la kazi, yupo katika hatua mbalimbali za kufanya huo mradi. Ni miezi 3 sasa tangu mradi umeanza, na hapa tunatarajia kujenga gati ya vyombo vidogo vidogo yenye urefu wa mita 120, lakini utaona kwamba bado uhifadhi wa mizigo umekuwa ni changamoto, lakini katika mradi huu tutajenga maghala makubwa matatu ya kuhifadhi mizigo. Lakini hii ni sehemu muhimu ambapo abiria wanaingia na kutoka katika mkoa wa Kigoma kwenda maeneo mengine ndani na nje ya nchi. Katika mradi huo pia tutajenga sehemu ya kupumzikia abiria na ofisi za wafanyakazi wa aina tofauti tofauti, kwa sababu hapa pia ni mpaka ambapo watu huingia na kutoka. Kwa hiyo wenzetu wa polisi, uhamiaji na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na TRA wako hapa. Kwa hiyo tutajenga pia ofisi ambayo itakuwa inatoa huduma kwa taasisi nyingine za serikali. Lakini utaona kwa sasa hivi kuna changamoto ya watu kuingia kiholela katika eneo hili la kufanya kazi. Kwenye mradi huo tunaozungumzia pia kutakuwa na uzio wa kuzunguka eneo lote hili la bandari, na hivyo kuruhusu watu wanaokuja kufanya kazi za bandari tu peke yake kuingia katika eneo hili, au wafanyabiashara au abiria wanaopita watakaruhusiwa, lakini wengine watakuwa wanafanya shughuli zao nje hapo. Kwa hiyo mtaona kwamba ni uwekezaji mkubwa, takribani bilioni 20 zitatumika katika kutekeleza mradi wa hapa, lakini manufaa yake ni yako wazi kwa sababu tunapata shehena ya kutosha, na mazingira ya sasa hivi mnaona kwamba sio mazuri sana, japokuwa wakati tunasubiri utekelezaji wa mradi huo kukamilika, tumefanya jitihada chache za kuweza kuwafanya watu waendelee kuhudumiwa kama abiria. Kama hapa mnaona abiria walikuwa wakipanda na kushuka kwenye boti hizi wakikanyaga maji, lakini kwa sasa hivi tumeweka hizi flota ambazo zinaruhusu watu kupanda wakiwa wamevaa viatu vyao na kushuka maeneo wanaoenda. Lakini pale pia tumeweka chilezo kingine, pantuni nyingine ambayo boti za mizigo pia zinatumia sehemu ile kupakia na kushusha mizigo, kwa sababu nao pia walikuwa ni lazima wakanyage kwenye maji kuzifikia zile boti kupakia, lakini sasa hivi unaona kwamba wanaweza kupita juu ya ile pantuni na kupakia mizigo na hivyo kuboresha kidogo swala la afya zao katika utendaji wao wa kazi.
Kwa majina naitwa Ghalibu Isa Mayoro, ni afisa wa bandari ndogo ya Kibirizi. Hapa tunashukuru kwa mwezi tunahudumia wastani wa tani 6,000 mpaka 7,000 na tunahudumia boti kati ya 320 mpaka 270. Lakini kati ya hizo kuna boti 66 ni za abiria na hizo 250 mpaka 260 ni boti za mizigo ambazo zinaenda DRC pamoja na Burundi.
Maandalizi kwa ajili ya kutekeleza mradi yakoje?
Maandalizi ni mazuri. Maandalizi ni mazuri kwa sababu walishakuja mkandarasi aliyeshinda tenda hiyo ya ujenzi tayari alishakuja eneo la site, na nafikiri muda si mrefu ujenzi unaweza ukaanza.
Naitwa Edmund Msabaha. Mimi ni mwenyekiti wa umoja wa wasafirishaji maboti Kigoma wa maji.
Mziaje huduma za bandari ya Kibirizi kwa sasa hivi?
Huduma kwa muda huu ni zina nafuu kidogo, kwa sababu kwa kweli mara ya kwanza tulikuwa hatuna vitu kama hivi, zile gati pale ile la chuma pale la kupakilia tulikuwa hatuna, lakini siku hizi tunashukuru kwamba tuna. Kwa shughuli zetu tulizianza kwa miaka yoko nyuma zilikuwa na matatizo sana, watu wanakwenda kupakia mzigo kwenye maji, lakini itakavyokuwa tumeletewa ile gati analosema mheshimiwa kwamba la mita 250 itakuwa ni ukombozi kwetu.
Hususan kwa bandari yetu ya Kibirizi, kwa sababu mimi ni mdau wa maboti na tutakuwa na ile huduma, kwa sababu boti linavyopakia lina matatizo mengi sana na changamoto. Uweze kulipakia boti limepaki hivi, ili boti unavyoliona hapa mpaka ligango upande mmoja hivi ndio uweze kupakia mzigo. Lakini itakavyokuwa huduma imefika hii ya bandari imeshaimarika, kutakuwa na huduma kwa sababu tutatumia vyombo vya kisasa kuweza kupakia mzigo.
Naitwa Jetruda Philbert, mkazi wa Kibirizi hapa hapa. Zamani tulikuwa tukitaka kusafiri kupanda kwenye boti, tunapita kwenye maji, tunaloa nguo na pia tulikuwa hatuna maboya. Kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunapopanda boti hatuloi, na pia tuna maboya haya ambayo tunavaa, kwa huwa inasaidia sana kwenye upande labda inapotokea dharura, inapotokea tatizo majini, maboya huwa yanatusaidia. Kwa kweli ni vizuri na tunafurahi sana hayo majengo yajengwe. Patapendeza, patachangamka, na pia mimi naamini ajira kwa vijana zitakuwepo tu za kutosha.